Hii ni episode ya 35 ya picha yetu nzuri kutoka WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Kumbuka Wasafi tunapatikana Jeneri nyuma gati na pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School tunapiga bao. Niko na kijana wangu kweli kabisa hapa wanamuita Shabani. Ibara, ukitaka movie namba ziko juu 0678095458. Wakizifuta na kutajia tena kama hutoziona hapo juu kwenye skrini yako. 0678095458. Usikubali kuchakachuliwa. Namba 35 hii hapa karibu.
失去意义，无奈我。
啊，你们能够再见面，真是太好了。
可是我现在喜欢的人是你啊，真的啦。
Hasa kwa mtu ambaye ni mnampenda, sasa amekuwa ni wewe unampenda, akama anafahamu kwamba lakini usinivute kwa nguvu.
你每次都那么故意。
啊？你们
Kwa hiyo muda wote unafanya kwa makusudi au kufanya nini?
虽然开始了全新的生活，
Yaani kwanza niliona kama vile ndo tunaanza maisha yetu mapya.
今天怎么？
Yaani bado tu huyu binti ajisemea kichwani kwamba huyu anamtriki, yani udevo huyu anamtriki kweli kweli. Kuna baridi, basi zile gloves ambazo jamaa design za kuweka mikono miwili huku na huku kama hivi, basi kumbe muda wote tunaweza kuwa hivi.
万一你又迷路了怎么办？
Kama nisipokushika mkono wako utapotea tena. Haya, mapenzi yamepamba moto, watakuwa ni ndugu, taleta tabu. Baadaye tunamwona huyu bibi amevuta mdomo kweli kweli kwa kile alichokuwa amekiona kufurahishwa nacho. Ona, inamaanisha kwamba huyu kijana kuja kumpenda mtoto wa kike maskini huyu, baba akapenda mamake. Hii mbona itakuwa ni skendo hii mbaya. Lakini akichungulia hapo kuna binti huyu hapa ambaye yule nikuambia macho yake kidogo ana shida. Huyu binti kumbe huyu mama bibi yake na Ahmad ndo alimuandaa kwamba atakuwa ni mchumba wake na kijana wake watafunga ndoa. Umeona mambo hayo? Sasa hii sitaleta tabu mzee. Unajua bibi yuko hapa.
当然要啊，
Unatakiwa uende chini uende ukampe hai.
也没有礼貌啊，而且他，
Huu si utakuwa ni ukatili.
但是我
Inaonyesha kuna jambo muhimu ambalo limemleta hapa.
快点，我去叫
Basi mimi nishabadilisha nguo, nimevaa pajamas, akamwambia vaa nguo zako nyingine nzuri. Njoo.
啊，
Lakini mama, Kuyu na Hamon watakuja hapa muda sio mrefu.
小薇啊，还习惯吗？
Wekshwai.
嗯，谢谢。
Mambo yanaenda vizuri, akaambia nashukuru. Akaambia mimi nachokusihi. Nimesikia kutoka Yuyu kwamba wewe ulishaolewaga kabla, kwa hiyo una utaaluma wa kwenye ndoa. Kwa hiyo Kishawei, tafadhali mwangalie mwanangu vizuri Yuhu.
的，
Akaambia of course mimi nitamjali. Kwa hiyo huyu bibi akaamua asisitizie kabisa kwamba mambo yakae vizuri huyu na yule, ili kijana asiweze kudeti na huyu binti hapa.
哎呀，
会是什么？
Hivi mpaka leo anamtaka usiku huu niende. Huyu bibi kwanza nikimkumbuka kwa siku ile alivyokuwa akifokea kijana wake,
就该安排阿猛接班。
akiwa anasema kwamba anaandaa taratibu za mafanikio makubwa kwa mjukuu wake,
你想逃避也不行。
na akamsihi kijana kwamba huwezi kukwepa, wewe ndiye haswa hatima yako ni kutekea biashara zote za familia.
人生的定
来了。
Binti anasema mimi naogopa kumuona bibi yake na Amon. Inaonyesha kwamba ana tukio ambalo sio zuri. Sasa huyu naye yuko chumbani kwake huku, bibi yuko hapa.
来，萝莉，
Kulala tena italeta tabu. Wacha niende kwa sababu bibi ni msumbufu. Kumbuka huyu binti anaishi kwao, lakini bibi amekuja. Lakini wanakuja kuangalia kishikizo chake hakuna.
现在喜欢的人是你啊。
Akajua kwamba binti ndio haswa siku ile anamvuta kwa nguvu namna hii.
你不用那么用力拉我。
Alikichomoa iko kishikizo. Kumbe binti iko kishikizo kuchomoa. Hiko kishikizo kilichomoka na ule binti mwingine ambaye historia yake itakuja kuleta mvurugeni. Umeona eh? Kwa ghafla akuja chumbani kwa binti akamwona binti, Mungu wangu. Kelele.
我们阿猛实在太糟糕了，
Lakini hapo ni msumbufu kuingia ingia kwenye mageto ya watoto wa kike usiku.
该有的有的，
Unajua sio jambo zuri kuona ndugu yako akiwa hajavaa nguo.
就算快成，
Jamani, mambo gani unaingia ingia tu huko chumbani? Oh, hujui kwamba huyu ni ndugu yako sasa hivi? Mungu wangu. Unakosea sana wewe. Huyu bibi vipi wewe? Huyu bibi ni kwere.
大惊小怪。奶奶，你不是有话要说？
Bibi, lakini huna jambo la kuongea? Mbona nakuona unachonga chonga sana? Akaambia nenda hapo dukani kaniletee chocolate.
你干嘛？
Mbona upendagi machocolate? Kwa nini mimi nienda? Akaambia wewe nenda.
我有话要单独跟齐月说。
Mimi nataka niongee hapa peke yangu na hawa.
原来支开我，
Kwa hiyo unataka mimi niondoke?
我不能听的。
Kipi ambacho hutaki mimi nisikie? Akaambia hebu harakisha bibi yako na kutuma. Mama kwanza aliogopa na binti akaogopa kwelikweli. Huyu mama si ajui mahusiano ya undani ya binti yake pamoja na huyu kijana. Lakini bibi huyu ameshagundua. Amon, nenda kamnunulie bibi yako hizo chocolate. Mimi naenda kule kuandaa matunda. Sawa. Bibi alikuja akiwa amechelewa, ni usiku, hata binti alikuwa ameshalala. Yaani kwa ghafla.
怎么要单独跟我谈？
Hivi kwa sababu kipi ambacho nataka kuzungumza mimi na yeye jamani tu pekee? Inakuwaje? Amon alipiga hesabu hapo kwa nje, akachukua pikipiki yake, akaamua kwenda kwa dukani kwenda kununua chocolate. Binti huku anajisemea kichwani akiwa anatambua au bibi amegundua kwamba ana date na huyu mjukuu wake au maanake kumbe walikuwa wanafanya siri.
齐月，
是。
Weko huyo akasema ndio.
想要说的就是
Kitu ambacho nilikuwa nataka nikuambie ni hiki hapa.
出来。
Mimi nakuona wewe uko karibu sana na Amon. Binti akawa ameshtuka.
真的被发现了。
Kwa hiyo tumegundulika, binti anajisemea kichwani.
虽然你们不是亲姐弟，
Akaambia Amon sio ndugu yako wa damu,
我觉得很难得，
lakini nafikiri kwamba wewe hutakiwi kuwa naye.
才能。
Manake nyie vijana wadogo, yani kushare mind ni sawa, lakini unajua Amon kuna mtu anatakiwa date naye. Wewe unafikiri kwamba anaye dem,
你既然
hajakuambia kuhusu habari hii?
对你说的，
Nyie wawili mko karibu, nafikiri kwamba alishakuambiaga kabla.
不是很清，
Akaambia sina uhakika kwamba alishaniambia kwamba ana dem.
我还以为
Yani binti akajisemea kichwani, moyo wangu kai, yani alimanusura anataka usimame. Ubinti bibi akamwambia kwamba anaye dem, lakini itakuwa ni mbaya kwa jinsi mnavyokuwa mko karibu naye.
是指
其实是一桩对阿蒙很不错的亲事。
Huyo ni mtu ambaye anastahiki kuolewa na kijana wangu huyu, mjukuu wangu Amon. Amon anaingia supermarket,
果仁巧克力，
ananunua chocolate ambazo zikiwa zina karanga, na binti akaonyeshwa huku upande wa pili picha ya yule dem. Mama anapokuja anashangaa kuna picha ya mwanamke mwingine huko mezani. Hasa
绝对不要！
mwamba naye amefika hapa, anasema hapana.
自己结婚为前提那种相亲
Binti akaenda kusimulia jinsi mambo yalivyokuwa kwa marafiki zake.
复古哎，
Mbona huyu bibi yake anakuwa na fashion za kizamani namna hii?
也太夸张了吧？
Kwa hiyo anamwandalia mtu date, mtu ambaye hata ana mahusiano naye.
是就是不一样。
Anaambia na makweli maisha ya watu ambao ni maarufu ni tofauti kweli kweli, watu wenye pesa.
怎么办？
Matokeo yake akaambia huyo bibi ndo anafanyaga maamuzi yote.
做主啊！而且跟阿蒙是被他
Sasa haitakiwi atakuwa na chuki.
被暗杀。
Unaona mambo hayo?
太多。
究竟在这场恋
Hivi kweli kwenye mapenzi ni sawa?
多少障碍呢？
Hivi nitakutana vipingamizi vingapi kwenye maisha yangu?
刘美
Huyu anaitwa Louis Maid, ana umri wa miaka 18 tu. Ni perfect, familia yake, background yake iko vizuri.
可爱哦，有家有三
Unaona ni mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana huko Japani.
本念书，
Amesoma pia Japani.
有辉正在让他插班到你们学校呢。
Amerudi Taiwan
所以有辉
na wanajaribu kuhamishiwa hapa Taiwan ili amalize masomo yake.
他不知道，是我的意思。
Anajua kuhusu Bario, akaambia hajui, lakini mimi nataka maid
阿猛交往，
awe karibu kumjua sana huyu na wapendane hata kama wajuani.
阿猛记得啊，以后啊就当成小礼物。
Hizi chocolate ni chocolate ambazo binti bibie Louis Maid anazipenda.
一点都不合我的胃口，
Unaona eh? Kwa hiyo tumie hizi ukumbuke kumpatia binti. Akamwambia bwana, hizi chocolate zina sukari sana, mimi siwezi kuzitumia.
你也决定不了。
Huwezi kuniandalia kwamba eti baadaye niishije.
拜托，
Hili ni jambo ambalo linaniboa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yananiboa, sio muhimu, siyataki hapa bibi, sawa? Amon alichukia. Anaona nipangia future yangu baadaye kwamba ni vipi. Alichukia kweli kweli.
我一定会超越过去的，不管是
Binti akaona da, haitojalisha kwamba nitakutana vikwazo kiasi gani, lakini kama siwezi kuona future yangu pamoja na kijana naimpenda, hebu ngoja tuone.
未来。
你要做什么？
Vipi, unafanya nini? Team organize retreat UE said year events. Kwa hiyo hilo bango ndo analibandika hapo. Hebu naomba unisaidie hapo kuwekea kidole chako hapa.
自然的吧，搞清楚，你是我专属的部下哎，
你帮不帮忙啦？
Unanisaidia au unisaidii?
我知道吗？
Kamvuta ili kumuonyesha kwa makusudi kabisa kwamba hakuna mtu atakayepinga mapenzi yake.
是故意啊！
Akaambia umefanya hivyo kwa makusudi.
很危险啊！是学校。
Akaambia hapa ni hatari, ni shuleni, niache. Akaambia shule ya babangu hiyo, unachogopa nini mtoto wa kike? Acha wenge. Jamani niache mimi niende. Akaambia kaa kutulia, amka. Da, I say. Mimi sitaki, amka wewe. Huyu mwalimu wa teacher ambaye zamani alikuwa naye ni mwanafunzi wa babake na binti akaona. Jamani ya Hassan roho yake namuuma, kumbe naye alivyokuwa akiandika vibarua barua vyake siku zote alikuwa anategemea kwamba huyu binti akikua itakuwa ni chakula yake. Anaambia huyu ni mtoto wa kiongozi.
我可不想跟你当朋友。
Kwa hiyo ni kakako.
他太没礼貌了。
没有关系。
Mbona ni kakako huyu? Akaambia inakuwa ni issue kaka na dadake ukiwa wanacheza mchezo wa namna hii. Anaambia teacher 10.
好，我知道了。
Hebu huku kila kitu tayari. Akaambia okay bye.
拜拜。
Basi hakuna shaka. Na mambo hayo. Hilo ni jamaa likikunjaga sura ni kweli. Hakuna mtu kumwambia kitu, shule ni ya babake.
我们有什么？
Ametususpect kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea baina yetu.
我们本来就
Itakuwa ni sawa angeligundua hilo mapema tu.
搞清楚状况。
我总觉得阿蒙有点不爽。
Naona kama vile feelings zake zimekuwa na damage huyu jamaa. Kwa nini da? Mimi nawaza sana. Huku huyu mwalimu wa hisani anafahamu, sema unafahamu wao? Unamfahamu mtoto wa kiongozi wa shule? Akamwambia mimi simfahamu. Yaani ninamfahamu ni msichana alikuwa pembeni yake.
恩师的女儿。
Yeye alikuwa ni mtoto wa mwalimu wangu kipindi hiko, huyu binti huyo. Mara hiyo ngoma imetimba. Si mchezo. Huyu binti ambaye anaitwa Louis Maidi amezama. Ni bombaje? Kwanza alipoingia hapo shuleni ambako ndo shule anatakiwa kuhamishiwa. Ametoka huko Japani huko. Babake ni mmiliki wa makampuni makubwa huko Japani. Kwanza vijana marafiki zake na hamu walivyomuona, kwanza walichanganyikiwa. Hajawahi kuona mrembo kwenye shule hii kama huyu binti mpya, mtoto mwenye aibu aliyeshibashiba kiasi fulani. Jamani Hamon, wakaanza kumzodoa.
因为年卡
Hamon yuko hapa? Ukiangalia kuna mtu anaitwa Hamon hapo. Umemuona yuko wapi? Yuko wapi? Jamani samanini.
阿蒙在，
Hamon yuko hapa.
我听不见。
Mbona sijakusikia?
阿蒙。
Hamon.
好像闲聊这样。
Unachekesha.
少啰
Da, we tulia, usimtishie udem mrembo huyu. Sio mimi nilimu. Unamtishia na mimeno yake.
喂，
Kuwa na macho ya kuwinda namna hii yanatishia.
是不是在哭了？
Binti mpaka naogopa kaonda. Huyu msichana watu analia huyo.
哎，阿姆回来。
Hey, Amon. Anakuja kugeuka binti, si anaona Amon ameongozana na dem. Amon huyo ni nguruwe kabisa hayo. Kuna mrembo mpya yuko hapa anakuulizia muda wote. Huyu dem jamaa alimuona kwenye picha baada ya bibi kuonyesha, hata binti aliona.
妈，我听不见。
Unaongea nini? Mbona mimi sikusikia wewe?
是他。
Ni yeye. Bibi yake alikuwa muandalia kwamba adate naye huyu. Binti anajisemea kichwani. Mimi.
等一下，冷静。
Hebu tulia kaa, kutulia, tuliza pressure wewe. Mimi siolewi na wewe. Mara binti akazimika akaenda chini. Oya, binti amesema mimi siolewi na wewe. Umeona eh? Kwa nini kasema hivyo binti mimi sijui.
需要给他人工呼吸一下。
Vipi huyu demu anatakiwa kupewa CPR? We, sio kumpiga, weka mdomo wako kumchafu kwa msichana watu wataamka.
什么怎么样？
Sasa tufanyeje? We si mwambie amke hapo ache wengi aende zake nyumbani.
刚才说水把泼醒，别浪费。
Ngoja nimiminie maji ya baridi amke hapo aende zake pumbavu. Huu utakuwa ni ukatili. Akamwambia nilikuwa natania tu. Oh. Vipi itakuwaje huyu msichana hapo? Kwa nini amesema mimi siolewi na wewe? Why? Kwa sababu kamaona kuna msichana mwingine au ama? I don't know. Majibu tutapata kwenye episode ya 36.
Hiyo ilikuwa ni 35, au sio? Picha wanaita God of Love.
一个真
Twende tuendelee kusogea mbele, sauti ya mkali mtaalam DJM. Hakuna shaka unaifahamu ile picha inaitwa Love Point, Point of Love. Ile picha mtu asikudanganye.
为
Na mtu anajiita Mafia Empire, shangaa mkimtumia message huko mnajua yeye ndio mimi. Mimi ni tofauti na huyu jamaa mjomba. Mimi naitwa DJM, ninatoa hizi production binafsi. Kwa sasa hivi nawakaribisha wateja wangu wote ili mpate huduma zangu, msipate shida. Unaona eh? Eh. Kwenye movie mimi niwaletee mimi pesa mnapeleka mahali kwingine. Why? Bora ujiunge nami, taenda taratibu lakini picha itaisha. Utaenjoy. Karibu.
无奈我和你写不出结